Hĩndĩ ndarutaga
Aria Gĩthweri.
kuna wakati tulikuwa tunapanga sana zamani na sisi tuwachwe kwenye boma. Kwa hivyo wakati tuliwachwa kwa hii boma, tukasema lazima tuwachwe sasa hivyo ili tukue mahali hapa. Sasa kutoka hapo ndio nikasikia kuna wageni wamekuja, na mimi nikafurahi sana kwa wageni. Kwa wageni sana wanawapenda sana, na kwa ufupi niseme huyu mwalimu si mgeni, yeye ndio amesomesha hawa watoto hao wote wote wote, na nimemrudishia shukrani sana, sababu yeye ndio anajua mwanzo wa hapa. Kwa hivyo nafurahiaga sana wakati tu nimemuona, sababu ananikumbukaga, yeye ndio brother yangu, yeye ndio mkubwa. Kwa hivyo siwezi kuwa namsahau, na ninamwombea Mungu naye haya tu anamuongoza zaidi na zaidi, sababu yeye ndio macho yangu. Wakati ukiona kama tu nimeinama kidogo, ananiambia, "Baba Chege, si namna hiyo, amka twende safari." Sasa ananipa moyo, mahali ninakuwa tu chini, najipa nguvu. Sasa kwa upande hiyo nasema namrudishia shukrani sana wale tumeanzana na yeye pia hata wakati huu tunaona tu ananikumbukaga. Kwa hivyo sina mambo mengi na nimemwelcome ninyi wote katika hii kikao, kuwe tu mnakujaga hapa, hakuna mahali mmefungiwa kwa ile gate. Nyinyi ni mabrother wangu pia masista wangu kwa ajili ya safari tuko pamoja na nyinyi. Na hayo tu. Kwaria ũhoro ũcio na nĩ ma nĩ kĩũria kĩega kĩu. This time waru ngũnia rĩ, kana rĩngĩ ingĩthiĩ nyone handũ ingĩona rĩngĩ tũbeca kũgũra rĩngĩ tũwaru, okorwo nĩ ta waru ngagũra handũ, ndagũra handũ waru ta ũcio ngoka ngendia. Ona tene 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 mũno na mwarimũ nĩoĩ nĩangoraga harĩa ndendagia tũwaru tũchipo, nĩwona rĩu ndendia tũchipo ta tũu ũguo rĩ, ngona kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu tũmaũndũ ta twa mũthemba ta ũcio.
How many kids?
Oh, we'll talk about that.
Ona venye amefanya.
But that's my girl. Haya, sasa baba, hiyo ni zawadi kutoka kwa kikundi na marafiki. Hiyo ni zawadi yenyu.
Yeah.
Hizo ni yenyu
Ni zawadi yenyu.
Oh, karibuni sana.
kutoka kwa marafiki pia wetu wengine hawako hapa.
Lakini watakuja.
Watakuja. Asanteni sana.
Eh, Karibu.
Asante sana.
Tukue overall.
Umewaambia? Oh, thanks. And we are grateful for today, by the way, for all the givings. Our group 411, manze, sincere what? Gratitude. Tumeshukuru sana. Tumekuja kwa Mama Wambo, tumemeet familia yao na buda yao. It's been real. Thanks for the giving. We've managed to buy foodstuffs na tumemanage ku come up na a long term plan ya business na on all that. But kitu tunaweza sema tu, at least for future, God wa bless tu sana. Baba Wambo amewaombea na kwa bless, na pia hii ni journey tumeanza, tutasaidiana na hii familia hadi penye tutaweza kufika. So to each and everyone that gave, that prayed for us, that supported us in any way, tunashukuru sana sana sana. God will bless.
Naitwa Mjorwa. I'm the coordinator of this team. Na siku ya leo tumekuja hapa kwa Margaret Wambui kwa sababu ya ile story ambayo tuliona kwa group ya 411. All of us, we are members of 411 Kasarani. Kasarani. Hii ni kikundi ambayo inahusika kwa kupeana information na mambo yote ambayo inafanyika within Kasarani sub county. Siku ya leo tumekuja hapa sababu huyu mtoto anaitwa Wambui na tumekuja hapa na msaada na vyakula na pia support kidogo sababu ya biashara kwa hii family. So nataka kushukuru kila mmoja ambaye amehusika kwa hii process. Tuko na watu wengi ambao wamekuja hapa na wametoa sababu ya this family, na tunashukuru kila mtu kwa sababu ya support yake na pia kwa sababu ya kupeana kwa this family, na tuna request tutapeana namba ya baba ya huyu mtoto ambaye anahitaji msaada yetu sana, na Kila mtu mwenye ako na any support atakuwa anatuma direct ndio iweze kusaidia hii family. Tunasema shukrani sana kwa wafadhili wote wenye wamefanikisha hii siku. Asante.